Natamani kwenda Moroshaka, si ndio Moroshaka pale? Sina hela ya kupanda gari. Nikiinama tu hivi, nikifumbua nishafika Moroshaka. Yaani popote napotamani kufika, nikiinama nikafumba tu hivi, siombi chochote wala siongee chochote, nishafika Moroshaka. Hiyo hali ikatokea mpaka live kwa wanadamu sasa, live nyumbani. Siku moja akatokea mbaba mmoja. Yule mbaba alikuwa ni mchawi katika kijiji hicho ambapo kwa nimefikia Sumbawanga. Anasumbua sana. Na mimi baada ya kufika tu nikagonganisha naye macho, nikamuona. Yeye kitendo cha kugonganisha macho, yani kana kwamba ameungua, ni kwamba wewe uliye na nguvu ya Mungu, unapogonganisha macho na mtu mwenye mchawi, hauwezi kukusimama hivi hivyo akakuangalia. Lazima atainama, atajikosha tu. Yaani atajiongelesha vitu vya maajabu ajabu. Kama una utambuzi utamjua kwamba ni mchawi. Hawezi kusimama hivi live kwa sababu kuna nguvu ambayo iko tofauti. Na mimi nilikuwa naye. Sasa basi, yule mzee baada ya kukutana na mimi macho, anambia wewe kijana, kaa mbali na mimi. Sikumjibu, mimi nikatoka. Tulikuwa maeneo ya stand pale. Mimi nilikuwa nataka kupanda gari kwenda sehemu inaitwa Kasanga huko Sumbawanga vijijini ndani huko. Yeye alikuwa anaenda Mpanda. Lakini pale nilipo pale Sumbawanga, nimesimama stand, nikapewa taarifa hapo hapo, huyu anaenda kuharibu kitu. Kabla hajafika tunaomba uwahi ufike. Sasa nikajiuliza, mabasi ya Mpanda ndio basi la mwisho alilolipanda, mimi nitaendaje? Nikatoka nikasimama pembeni hivi kawaida yangu. Mchana kwa watu wana, hiyo siku ilitokea live. Mimi nikanyanyuka. Yaani waliona tu mimi napotea, yani hawakujua nimeondoka ondokaje. Kwa sababu nilikuwa na watu wamenizunguka pale. Mimi nikaondoka mchana kweupe. Basi lililotoka Sumbawanga mjini kuja kufika Mpanda, mimi nilikuwa nishakuwa mwenyeji Mpanda. Anashuka stendi ananikuta nimesimama hivi. Yule baba alichofanya alidondoka mara hizi mara tatu bila kumgusa. Yaani tena kuniona tu. Alipiga chini, anaamka anajipiga chini, anaamka anajipiga chini. Sasa mimi hapo nilikuwa nina nguvu tofauti mikononi. Nilichokifanya nikanyosha mkono. Kwa mwanadamu wa kawaida hawezi kuona. Nikanyosha mkono, nikanyofua ilizi ambayo alikuwa amefunga hapa ambayo inampa nguvu. Kitendo cha kunyofoa ile ilizi tu, nguvu zikaisha. Alafu alivyonyanyuka, watu wameisha kusanyika sasa. Anayeongea mimi pale sikuwa sijielewi kama, lakini ninachokiona nakifanya, naona mimi nakifanya. Nikamwambia mzee, hicho kitu unachokifanya sio, achana mambo ya uchawi. Nikachukua ile ilizi, nikaifinyanga, nikaikata, nikaomba moto, nikaifanyaje? Nikaiteketeza pale. Mzee akasema, mbona umenizalilisha? Ungeniondolea tukiwa pembeni. Akasema ndio siku yako ya mwisho ya uchawi. Watu wakamtambua pale alikuwa ni mchawi, ufahamu wake ukarudi sasa wa wanadamu. Akaanza kuongea mambo tofauti. Akanisi, naomba usinizalilishe, usifanyeje. Mimi nikaondoka zangu. Hapo hapo mimi nikarudi Sumbawanga siku hiyo hiyo bila kupanda gari. Ndio ilikuwa kanuni yangu. Nikiwaza ukinipa kwamba leo inabidi uende ukachukue mchanga ambao uko fukweni mwa bahari ya Zanzibar. Sio Dar es Salaam, si bahari yote, lakini kachukue mchanga ambao uko Zanzibar, ni fukweni. Mimi naondoka. Nikishainama tu hivi, tayari nishafika Zanzibar. Nachukua ule mchanga, alafu nainama kawaida yangu naondoka. Sasa nikamwambia, niliporudi nilipokuwa kwenye kikao usiku, wakaniambia, nikamwambia mimi hali sitaki ya kusafiri style hii. Akasema ngoja tukubadilishie. Akanipa mkono. Nikashika hivi mkono. Sema achia, nikaachia. Akasema utakuwa unapanda vifaa vyote vya usafiri bila kuombwa nauli. Iko hivi. Mungu anisamehe sana. Nimesafiri sana katika vyombo vya watu bila kulipa nauli. Nilikuwa nikifika stand, labda nataka niondoke sehemu na begi langu mgongoni. Natoka vizuri tu naondoka. Sina hata senti ile mie. Nikifika stand nakaribishwa tena, begi nitatoa mgongoni, karibu kae hapa, nakaa. Nikishakaa safari simeanza kuondoka. Tutaenda tukifika katikati, kondakta ataanza kupita. Naomba tiketi, naomba tiketi, naomba tiketi, naomba tiketi.
Na anavyokuwa naomba unaona sura kweli, hata huyu ukimwomba msaada kwamba sina hata 100 nimepungukiwa, hawezi kukupeleka. Lazima atakushusha. Jinsi unavyokuwa unamtazama mtu pale anavyoomba nani tiketi. Naomba tiketi, naomba tiketi. Akifika kwangu sura inabadilika, inakuwa kitabasamu. Brother vipi bana? Kwema. Anapita naomba mwingine, anaenda nyuma, anaendelea na safari zingine. Unaona? Na akirudi wala aniangalii, na nikishuka ambia brother karibu tena, naendelea na safari zangu. Huwezi kuamini ambao ameshafika Dar es Salaam, kuna process ambayo inafanyika kutoka pale bandarini ukiwa unasafiri kupanda boti za kwenda nani, kwenda Zanzibar. Kuna milango mingi ambayo wamefanikisha kufika mpaka kuja kuingia kwenye meli pale. Lakini mimi nakuja huku, mlango wa kwanza inabidi uwe na tiketi, wa pili una tiketi, wa tatu ambao ni wa mwisho unaingia kwenye meli, kuna maaskari pale pale wanakagua tiketi. Lakini kila mlango nikifika wanafungua mlango. Za sasa napita. Nikifika kwa pili, salama kaka, napita. Kwenye meli tena wale hata hatusalimiani, wanakata tu wenyewe tu. Mimi napita naenda nakaa. Na mle ndani kuna process za kukagua tiketi kwa ajili ya kugawa vinywaji. Kila abiria anakagua tiketi wanampa kinywaji. Mimi wakifika kwangu wanaweka kinywaji, wanamkagua huyu, salama kaka. Unaona? Na hivyo hivyo na kushuka bandari ya Zanzibar hivyo hivyo nakaguliwa tiketi mpaka kutoka nje. Lakini mimi siulizwi. Ikawa ndio hizo style. Kwenda na kurudi ilikuwa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nimefanya kazi style hiyo. Alafu sasa kibaya kilichokuja kutokea, wasema sasa wewe unatufanyia kazi na sisi tunataka utuonyeshe kitu cha kutoka kwako, yani tuone kama uwezo tuliokupa unafanya kazi. Katika mwezi huu tunahitaji kuona damu. Damu zikoje? Nizipataje? Niko kwenye basi. Nimekaa, nimesafiri nalo vizuri tu. Nikigeuka hivi nikaona abiria walivyokaa. Roho ile ya utu inaniingia, nakuwa na huruma. Nikiwa na huruma, mbele tunavyotembea mbele ya basi dereva anaendesha, nitaonyeshwa kidole kipana sana. Yaani kidole nakiona mimi kama mimi baada ya kuingiwa ile huruma kwamba watu baada ya kuangalia wale. Nimejawa na huruma, kuna watoto, kuna wabibi. Najaa huruma, nasema kwa nini waumie hawa? Kwa nini wawe vilema? Kwa nini? Lakini namshukuru Mungu katika kuwa kwangu, sijui nisemeje sasa. Baada ya kuangalia kupewa onyo hiyo, yani kwa mfano nimejiwa na huruma, mbele ya kio basi linatembea, naona kidole kipana kinanyoshea hivi. Tayari nishajua hiyo ni onyo. Fanya kazi yako tuliokuambia. Kwa hiyo mimi nilivyokaa hivi kwenye kiti, naomba itokee. Yaani ninachosema naomba kama msemavyo na iwe, pokea hizo damu. Dereva huyo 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 na gari lake wa kupita madirishani, wa kuchanwa vioo, wa kufanyaje. Ilianza siui. Yaani damu mradi ipatikane, watu wajeuliwe tu. Utakuta mtu mkono uko hivi, utakuta paja liko hivi, mradi nimepata nini? Nimepata damu. Lakini sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa mtu ambaye ameokoka kiukweli, akiwa kwenye ile basi, angalia kituko sasa. Akiwa kwenye ile basi, akipanda, maana nimepata shida sana pamoja na kufanya kazi, lakini nimejaliwa kukutana na watu wenye nguvu. Nikiwa kwenye basi, kuna hata akiwamo huyu mwenye nguvu mmoja, akianza kuomba, labda ameomba kabla hajapanda. Yaani hilo mlitambua, ukianza safari omba, kwa sababu kwenye mabasi kuna maagent, kwenye meli kuna maagent, hata pikipiki unayoenda kupanda kuna agent. Wewe muoni, unakaa naye, ukishakaa na kuvaa mara wale kwenye mtaro wewe na dereva wako, popote nachokifanya sehemu yote kuna agent. Sasa basi, kama yuma ambaye ameomba mwenye nguvu mle, ninachokuambia kwamba nitasababisha ajali, lakini majibu ya ajali ile gari itaenda. Unaweza kwamba kidogo tu anguke, yani kidogo tu gari itaserereka, itaenda. Wataanza kumsifu dereva kwamba yuko makini, tungekufa. Kumbe kuna nguvu ambayo imezuia pale ya muombaji mtu huyu.
Sasa kwa nini nazuiliwa hivyo? Nitaonya waamini baada ya kufika muda nitaitwa. Wewe uliingiaje mle pasipo kukagua kwamba kuna nguvu tofauti? Ninapata adhabu mimi. Yaani ile adhabu lock up ya kule, labda niwaambie lock up ya adhabu ya kule. Ikiwekwa duniani, akawekwa jambazi huyu mmoja kwa tuseme nusu saa, atatoka anatangaza dunia nzima kwa majambazi wote waache, wasipelekwe mle. Unapofeli kazi, adhabu unaenda kupewa ni mkali sana. Mimi nilijaliwa, niseme nilijaliwa kuingia kupaona tu, maana singepaona singepahadisia. Niliingia mle baada ya kufeli, nifeli katika safari zangu zote nifeli mabasi matano. Najaribu kusababisha, kumbe kuna mwombaji mmoja ambaye simuoni. Unaona? Kwa hiyo akishaanza ile kuomba ile, mimi simuoni, na nikitamka yale maneno basi kweli itapelekwa kwa nguvu, lakini haidondoki. Mara dereva anairudisha katika laini, anasimama. Kila mtu anajivuta jasho, kidogo tufu. Kidogo tufu. Wanaanza kumhoji dereva ilikuwaje, sema na mimi sielewi mimi. Yaani sielewi gari ilivyohama. Umeona? Ajali, nataka niwaambie kwamba ajali ya ibilisi, nataka niwaambie utaitambuaje. Siku yoyote utakapokuwa unatembea, kwanza kwa sababu sisi ndio tunajua gari, sawa? Siku zote dereva aangushi gari katika upande wa kulia. Kama kuna dereva ila analijua. Lakini ukitaka kutambua kwamba ni gari ya ibilisi, utakuta gari imemvuta dereva upande wake, amechinja watu. Ajali kama ajali ya kubasi tairi, lazima aende kushoto. Atatafuna watu wa upande wa huku wote kama ni basi, lakini yeye atatoka yeye kama yeye. Lakini unakuta dereva mwenyewe kafa, watu wote wameisha. Wataanza sema, maskini pole, I say hii gari ilimvuta hii, ilimvuta upande wake. Kumbe ni nguvu ya ibilisi.
Kwa hiyo ajali nyingi zinamvuta dereva upande wake
Yaani ajali nyingi zinapigwa upande wake za kishetani, ili watu wasitangulize kwamba ni ibilisi.
za kishetani.
Hata kama kuna mtu yeyote atasema, kama muombaji atasema, hata kama wewe una nguvu yako unaenda kuomba pale, huwezi kuomba sababu kama unajua mambo ya udereva, sema huyu amevutwa huyu. Au ataweka kisingizio kwamba dereva alisinzia. Kwa sababu dereva akisinzia lazima atavutwa upande wa kulia, gari itadondoka. Kumbe ni nguvu ya ibilisi. Basi baada ya hapo mimi kufeli, nikawa nimefeli magari hayo matano, lakini katika kufeli niliingia hizo roko. Au yani wewe wanakuingiza tu, majibu utayakuta mle mle. Yaani unapoingia kwenye kile chumba, funza mnawajua. Naweza kusema labda funza mimi nimekutana naye huku juzi, ameniingia kwenye kidole hapa, sikusinzia. Nikamtoa. Nikaanza kuhadisia hapa, nikasema mnamuona funza huyu? Kuna sehemu ambayo amewekwa na ananepeshwa ni mbaya sana. Nilipoingizwa kwenye chumba kile kuna funza. Sasa ukishaingizwa wale funza wanaamka. Yaani wanaingia kama wamekufa, lakini ukishawekwa tu, yaani kama vile kama utazani watu wananyanyuka, wanaanza kupanda mwili mzima. Mwili mzima wanang'ata, mwili mzima hadi mdomoni. Sasa wewe mtihani ulionao ni kwamba utakapopiga kelele tu wenyewe wanaingia mdomoni. Utakapopiga kelele tu wenyewe wanaingia mdomoni. Kwa hiyo wewe unakufa ile sabuni tu. Unajikuna, yani kila ukifanya hivi ndio kama vile unawaotesha. Yani ukifanya hivi tu wanaota hapo hapo, ukifanya tu hivi na wakukalishi wana muda wao. Ndani ya dakika kama 10, 15 nakutoa huko hoi. Ukishatolewa mle kuna kama kidrum fulani hivi kimekatwa. Kuna damu zimemwagwa mle. Wanakubeba, wanakutupa mle, alafu wanakunyofoa. Wanakuweka pale, unabaki kama ulivyokuwa, hamna cha kidonda wala cha nini. Wasema hiyo ni onyo, usirudie, kwa nini unashindwa kazi? Nikawauliza muda wote ambao tumekaa na nyie, mbona sijawahi kuona mnapika vyakula? Yaani namshukuru Mungu, sikusaini mikataba, lakini nijaliwa kuwa nauliza maswali pamoja na kazi zangu nilikuwa nafanya na mateso nilikuwa napata. Na mpaka ilifika hatua akaniuliza, hivi wewe una nguvu gani kufika hatua hii? Hujasaini kitabu chetu, lakini bado unapata nafasi ya kutuuliza maswali na tunakujibu, tunatoa siri zetu.
Ukiwaambia mbona mpiki, wanasemaje?
Waliambia hivi, huku sio kama duniani unavyojua. Sisi tuna vyakula vingi sana. Kasema vyakula gani? Kasema njoo twende. Kaenda sekta nyingine, kaenda mtaa mwingine.
Kuna gara kubwa, lile gara urefu wake naweza kusema labda kutoka hapa kwenda labda station mnaita Kayanga ile, limelazwa wanadamu tu, maiti tu. Sasa nikauliza hao maiti wanapatikana vipi? Ngoja niwafahamishe. Wakasema hawa maiti kuna aina hizi, kuna aina mbili. Kuna maiti ambao wa maagent wanakuwa ametumwa duniani kujaribu mtu aliyesimama kiimani, akiomba yule akaunguzwa na kufa kule. Yaani ambacho mtaka mtambue mjue, ukiomba kwa nguvu ya Mungu Ibilisi anakufa, yani maagent anakufa, hawasimamagi kule. Ila kwa kuwa Ibilisi akati tamaa, angekuwa ni mtu akata tamaa angekuwa shaacha. Jinsi kifo kina, yani jinsi anavyopokea vifo kwa watu ambao wamesimama kiimani. Lakini ni mtu ambaye akati tamaa. Yaani yeye hata wanaweza wakadondoa. Mimi nilishuhudia siku moja tuko kule kuzimu, ndio ilikuwa tunataka kuandaa kikao kwa ajili ya kuandaa mazingira kuwapokea ambao wanataka kuleta sadaka zao. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kumbe siku ya Ijumaa, sijui ni kanisa gani, sijui, walianza kuomba siku ya Ijumaa. Kuomba ile saa 6 usiku, hata kikao kikufanyika, kiliahirishwa kifanyike Ijumaa ijayo. Kwa hiyo ikadaiwa marejesho mawili. Palivurugika. Yaani palivurugika. Tulivyosimama hivi, yani unaona kitu nadondoka tu. Watu wanadondoka tu. Watu wanadondoka tu. Watu wanadondoka tu. Watu wanadondoka tu. Sasa tulivyokaa na siku ambayo ni kama hivi ya dhoruba kama hivyo, wanaita siku ya dhoruba, wanasema wanadamu wameshusha dhoruba kwetu sasa. Mungu wao ndo anasema pale, anakuwa anasema kwenye kiti. Na yeye pale alipo kile kiti chake kinakuwa kitulii. Kinakuwa anacheza pale, anayumba pale. Umeona? Sasa haleluya. Katika hiyo dhoruba inayokuwa inafanyika, mimi nikaona watu wanadondoka, na kila mtu anayedondoka, uzuri yani huyu mtambua mwanadamu aungui mwili mzima, anaungua upande kuanzia utosi, kuanzia hivi kuja hivi hivi, nusu nusu nusu. Kama ushawahi kuona mtu alipata, yani anaungua upande. Kwa hiyo nasikia inatangazwa pale, kazi iliyofuata ni kutoa maiti wote hawa. Hii ni dhoruba ya wanadamu. Kwa hiyo naomba maajenti wote mjipange kwa ajili ya hawa waliosababisha wenzetu kupotea. Lakini tuko pamoja nao. Yaani mnatiwa nguvu sasa. Hamna kusikitika. Yaani mnaliona la kawaida. Kwa hiyo kazi hiyo siku hiyo mnabeba maiti moja baada ya mwingine mnapeleka kule. Sasa hao ni wa kwenye maombi ambao wamepigwa. Wengine ni wale ambao wamekaa kule labda mikataba yao iliisha wakawekwa kule kwa mateso. Muda wake wa Mungu ataleo umefika, amekufa. Na yeye kama amekufa baada ya kufundishwa hapa juzi tu siku mbili, lakini namshukuru Mungu nimepata ufahamu kwamba unaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo nikajua kwamba kwa hiyo naye aliyekufa katika dhambi hii baada anaenda kuhukumiwa tena. Kwa hiyo anakufa mara hizi, anateswa mara mbili. Kwa hiyo sasa wale anapokufa ile maiti wanajua kwamba huu muda wake wa duniani umeisha. Wanamtoa anatupa kwenye ghala. Kwa hiyo mnapotoka kwenye kazi za duniani mmekaa, wewe mwenyewe unajichagulia. Yaani mwenyewe ukiingia kwenye ile ghala unajichagulia chakula ambacho utachinja na utakula utamaliza wewe.
Kwa hiyo mwenye paja, mwenye kifua
Yaani wewe utajua wewe. Kwa hiyo anakuambia mimi kile kitoto kinanitosha. Unakichukua unakiweka pale.
chinja.
Mchinjaji yupo anakuchinjia na kuwekea pale. Mradi uhakikishe ile damu haipotei. Unaiweka sehemu kama huwezi kuimaliza. Yaani damu, shangaa mtu amesha kufa lakini kule mimi shangaa kwa nini anatokea damu? Unaona? Wanasema tuna sekta nyingi sana. Damu lazima ipatikane kwa sababu kwa ajili ya kinywaji. Hamna chai kule. Chai ni damu tu. Yaani ndio vyakula vyao. Umeona? Ndio vyakula vyao. Kwa hiyo baada ya kuona mazingira kama yale iliniuma sana.
Ngoja kidogo. Wewe uliua.
Na
Uliangusha magari.
Ulishaangusha magari.
Mimi magari nimeangusha. Ikawa watu. Baada ya kuwa wanaona kwamba ninafeli napoingia kwenye makanisa na feli. Kwa hiyo wakanipa mfumo wa kutumia kiganja changu. Kabla sijapanda basi nakagua abiria waliomo kama kuna mwenye nguvu. Kama yumo sipandi hilo basi. Na hiyo huo mfumo wa kiganja ulikuwa ni watu special, yani sio kwamba kila agent amepewa mfumo huo. Hapana. Kwa hiyo nikifika stand tu kwamba nataka niondoke, siendi na basi. Nikifika tu nakagua, kumbe basi ile hajapanda mtu mwenye nguvu. Linapita njia fulani, mimi natangulia kwenye njia fulani ambayo anaonekana kwamba hii njia yani basi ikipita hapa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu waga ni shida kushuka labda, au unakuta ni mteremko. Kwa mfano kama ambao wamejaliwa kwenda Kenya, kuna mlima mmoja unaitwa Maimai, kukimaliza ule mlima unaingia Mombasa. Kwa hiyo hiyo sehemu magari waga ni shida, kupanda shida, kushuka shida. Kwa hiyo unaenda kutega pale pale. Basi itakuja tu wanaotokaga Kenya wanakuja Uganda, mabasi kuja Uganda au ya kuja Tanzania. Kwa hiyo unafika tu pale tu unasimama tu. Mimi nakumbuka kwa ajali ya kwanza nasababisha ajali, niliweka mguu hivi. Lakini unapoenda kufanya tukio uvae kitu chochote mguuni. Umevaa mavazi yao, lakini hakuna mtu anayekuona. Na ni mchana tu kweupe. Basi likuja liko wameshindwa, walikuwa wamefukuzana na mabasi wanashindana. Mimi nikaweka tu mguu. Ikapita tairi, yani ile tairi ya kwanza ilinipita, haikunigusa. Ile ya mwisho tu kugusa kwenye kidole tu, ilikanyaga, kukanyaga tu kwenye kidole. Biashara ilikuwa imeisha. Labda hapo hapo kitendo cha kukanyaga tu, nanyosha tu mkono tu hivi. Maagent wanakuja na vifaa, wanatega damu, wale wadogo sasa, wafanyakazi wadogo wale. Wanatega damu, wanapeleka. Wewe unaona damu imemwagika pale. Haimwagiki ile. Ile inategwa vizuri kwenye kifaa inaondoka.
Kwa hiyo gari lilipinduka.
Gari ilipinduka, ikadondoka. Watu wakachinjwa shingo, vifua, matumbo. Nakumbuka ile ajali walikufa watu kama 12.
Ilikuwa sehemu gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2006.
Sehemu gani? Yes.
Maimai tena walikuwa mteremko, yani eneo na Maimai, lakini ule mteremko ulikuwa ushaisha, ndo anaitafuta kuja Namanga.
Wa Kenya hiyo.
Kuna kona kubwa sana kabla hujafika Namanga. Hapo hapo
Ukaua watu.
watu wakafa, madumu yakapelekwa na maagent. Mimi nikaondoka, yani isha nikanyaga mimi sikae. Tayari mimi naondoka. Napeleka taarifa nishamaliza kazi. Madumu yanaletwa pale. Haya, narudi tena napewa shukrani. Lakini wanasema zawadi zako, lakini siku zote kazi nafanya. Wanaambia zawadi zako tungekuwa tunakupa, lakini tunashindwa kukupa kwa sababu tunaona ndani ya moyo wako kuna ushindani. Ibilisi anachokiangalia ni nafsi yako.
Ukamwaga hiyo damu, ukaua, ukadondosha tena gari nyingine wapi?
Baada ya kumwaga ile damu, mimi nikaondoka kurudi kule kuzimu. Wakanipa hofu, na sika kwamba hofu na wewe nenda duniani ukatulize kwanza akili. Baada ya kumaliza hii ajali, nikarudi duniani. Nikakaa nyumbani, nikajikita nikawa kwenye garage nafanya kazi. Lakini sasa Mungu, yani kwa kweli ukiwa na kazi ya ibilisi ni hatari sana. Simepewa hofu kwamba nikae duniani labda wiki moja nifanye kazi zangu mwenyewe. Lakini nipo ikifika saa 6 tu kwamba muda wowote na saa yote, yani ni zaidi ya jeshi, kwamba tukikuhitaji
Unapewa oda tu.
unaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ikifika labda niko kazini, ifika ile saa 6 tu mimi naondoka. Naenda nyumbani, najitambua kwamba nimeondoka nyumbani. Nikishafika nyumbani nawakuta nyumbani. Kwa sababu mimi ilifika hatua ni ndoto, sasa ikawa ni live. Kuna siku moja nilikuwa kwenye basi, niwahadisie kitu kimoja. Nilikuwa kwenye basi. Watu wanaenda wanaongea ongea hawa. Wanasema wewe ilitokea traffic kidogo tu, dereva akayumba. Anasema hayo ni mauzauza anamchezesha dereva bwana. Anasema kwa kuta ni jini tu linamsumbua tu hapo. Mimi nikamuuliza ushawahi kuona jini? Anasema jini kwani ni kitu gani? Mimi hata nikiliona halina lolote litanifanya nini? Nikampiga picha kwa haraka, akajua hamna nguvu ya Mungu yote, anaongea tu.
Sasa nataka nimuonyeshe kwamba jini inafananaje. Sasa naambia unataka kujua jini unafananaje? Sema yeye. Unataka kulijua yeye. Tukaweka sasa ushindana na abiria wote sasa wakatuangalia sisi mle kwenye basi. Nasema je, unataka kuliona? Unalijua ulijua? Nasema hata kama nikiliona alitufanya chochote. Nikasema unashawahi kuliona? Nasema shaonana mengi tu. Nasema sasa sikiliza. Tukaendelea na safari. Nikamuuliza unaenda kijiji gani? Akanitajia kijiji. Yaani kitendo cha kutaja kijiji tu nikaona hadi kwake na familia yake na nyumba yake ilivyo na mazingira kutoka stendi anakoshukia hadi kwenda kwake. Akasema sawa, ngoja nikuonyeshe. Ndio nataka niwatambulishe kwamba mganga wa kienyeji au nao na waganga wa kienyeji hao ni waongo. Hawana kitu chochote cha kujitetea hata kimoja. Iko hivi. Nadhani mmeenda wengi sana kwenye waganga kabla ya kupokea neema, si ndio jamani? Mganga kabla hujafika, ukifika tunakwambia, nilikuona umevaa hivi, umepanda gari fulani na nyumba yako iko hivi na hivi. Kabla hujamwambia shida yako ashakwambia. Unajua inakuwaje? Mimi kulikuwa na mganga mmoja nilikuwa namtumia. Walinichagua mimi kwamba niwe namtumia yule mganga, nampa taarifa. Kwa hiyo mimi niko nyumbani na kuona wewe unataka kwenda kwa mzee fulani. Sawa? Una shida fulani na una shida fulani na shida fulani. Shida yako ni ya majini. Majini yanayo labda ni matatu au manne. Sasa ninachokifanya mimi nakuwahi kabla wewe hujafika na muendea yule mganga. Mzee, unanitambua vizuri? Yaani kitendo cha kuingia natetemeka mwenyewe. Unanitambua? Unajua unaongea na nani? Kuna mtu fulani huko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ana majini matatu anataka uyatoe. Cha msingi ambacho nataka niwafahamishe, labda mganga hatoi jini, labda anaongeza jini. Pepo amtoi pepo mwenzie. Ni kitu ambacho hakipo, mtambue hicho. Anachokifanya anakuongezea. Umeona? Anachokifanya yeye anakuongezea. Isipokuwa anatuliza yale majini kwa muda ili wewe ujengwe imani. Hivi jiulize, unaenda kwa mganga unapiga safari kutoka hapa, kwa mfano kama Sumbawanga inatambulika sana, Kigoma inatambulika sana, vitu kama hivyo. Unafika kwa mganga, wewe umetokea labda Karagwe, unafika kwa mganga Sumbawanga anakuambia nitakutibia ila uende tu, utakapopona ndani ya mwezi mmoja huko vizuri ndio ulete hela yangu. Na ukijisikia zawadi utaleta tu. Ndio baba. Haya. Hata una majini yako mawili, nishampa taarifa. Huyo akija, chukua subiani, chukua makata, mwekewe. Wale wanaoingia sasa ni wakali kuliko hata wale waliokuwemo. Cha msingi wale wanaingia mle kuzuia, nyie tulia. Tumeambiwa ndani ya mwezi miwili au mitatu ndo tufanye kazi. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ukija tu pale, sijui imefanyaje, matunguli kibao, dawa kafanyaje, na kitu kingine unaletaje maagent kwako? Ile dawa anayokupa kwamba nyumba yako si ina pembe nne, pembe ya kwanza, pembe ya pili, ya tatu na ya nne. Weka pale. Kumbe umeweka maagent watupu. Hamna ulichokifanya.
Umeweka majini matupu. Sikiliza, akikuwekea majini makata anatuliza wengine hao. Tulieni, baadaye tumepewa mwezi mmoja kumtuliza, baadaye tutaungana wote kufanya kazi. Kwa hiyo yule anatulia kwa mwezi mmoja, anasema nimepona kwa mganga fulani. Baada ya muda matatizo yanarudi mara ngapi? Yule makata anashirikiana na wale wengine wanakutesa zaidi. Unaenda kwa mganga mwingine unaongeza majini majini, mwisho wanakuua kabisa. Ndicho anachozungumza bwana.
Basi yule mama baada ya kufika pale nikamweleza kabla hajafika, nikamweleza mganga, bwana huyu kuna mama fulani kuna hivi na hivi na hivi, shida yake ni na hii na hii, lakini ana majini. Cha msingi nini ndio nilimwamlia, nikamwambia muite Subiani. Kwa hiyo akifanikisha sehemu ya kupewa kazi kama ile ya kupata damu, wanafanikisha sana, hawachezi na kazi. Kwa hiyo nilimwambia chukua Subiani, chukua makata, mwekee, ndani ya miezi mitatu ndo aanze kufanya kazi. Umenielewa? Jamani, kweli nimekuelewa. Anamaliza. Yule mama atakuja. Akishafika pale, nimekuona, atafanya vile, atafanya vile. Alafu cha msingi tu zingatia, chukua maagenti kama wanne au watano, awapeleke kwake mwenyewe kwa mkono wake. Wapelelezi wale wakae kwake. Kwa hiyo sasa wapelelezi watafanya kazi gani? Ngoja nieleze. Samekeo yale mjumbe amekuwa matano, katulizwa na hela hajapeleka. Sawa? Hajaacha hata shilingi 100. Ndani ya mwezi mmoja yuko mzima, ndio utaweza kwa naona maajabu kwa na hayaoni. Si ametulia? Atachukua zawadi, atachukua hela aliyokuwa anadaiwa, atachukua sijui nini, atapeleka kule. Akishapeleka kule, Tayari sadaka imekamilika. Atarudi nyumbani. Akirudi nyumbani, wale maagenti wale waliopelekwa, yeye aliochimbia kwamba ni dawa sijui ni walinzi, wale ni wapelelezi. Wapelelezi wakoje? Labda yuko hivi ametulia kwake, labda anasoma, amekuja mhubiri, muumini kama hivi, umekuja kumhubiri. Mama hodi, karibu, nimekuletea habari ya Yesu, mueleze jinsi ilivyo. Tuka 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 tuka, hizo habari tuka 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 tuka. Mimi kuokoka nishaokoka. Kwanza mtu utaokokaje ukiwa kijana? Wanaokoka wazee. Mimi hapa sitaki. Umeona? Sio yeye, ni wale maagent wanakuwa wanaangalia unachokifanya ni nini. Yeye lazima, na hata kama ukikubali kuokoka kwamba haya ngoja basi niokoke tu, niombeeni. Wewe utafurahi kwamba nimepata tunda, nimeliombea, limepokea sala toba, kumbe hajapokea. Atasali, akishamaliza pale kusali tu pale, atapigwa ugonjwa. Maajenti wanamtupia magonjwa. Wale wale walioko nyumbani aliowaleta mwenyewe wanamtupia gonjwa. Wanamtupia roho ya kukata tamaa akiwa anaumwa. Hivi nimeokoka juzi, nimeombewa, leo hii naumwa, hivi wokovu gani huu? Mimi siendi huko. Tayari.
Okay, sawa. Labda ulikuwa unaendelea na hadithi fulani hivi kwamba yule bwana kwenye gari ukabishana naye, ukaona kijiji alichokuwa anashuka, alichokuwa anaenda. Alafu ikawaje baadaye?
Nani?
Kuna kijana ulikuwa unatusimulia kwamba kuna mtu ulibishana naye kwenye gari.
Okay. Huyu mtu ambaye nilibishana naye kwenye gari, yule mbaba. Baada ya kusema kwamba mimi jini nishakuliona, mimi namwambia ulijui. Ukiliona utakaa. Sema mimi nitakaa sababu nikasema ngoja nikuonyeshe. Tukafika kwenye stand, akanitajia kijiji. Baada ya kunitajia kijiji, mimi kutajia tu kwa sababu pale anavyoongea haongei na mimi tena. Umeona? Yeye anajua anaongea na mimi. Mimi nikaona tena, nikaletewa picha, yani kama video tu, kama unavyoona hivi. Nikaletewa kwake. Mazingira yalivyo, wanae, kila kitu. Mimi nikatangulia kwake. Bofika tu kwake tu, nikasimama mlangoni. Anafika tu, ilikuwa inaenda kwenye saa 1 kasoro jioni. Anafika tu, anashuka kwenye pikipiki. Anakutana na mimi mlangoni nimesimama hivi.